Familia nane kutoka kaunti ya Bomet zimeokolewa na kikosi cha uokoaji wa dharura wa kaunti hiyo kutokana na mafuriko. Mto Nyangores umefurika na kuvunja kingo zake huku maji yakifurika vijijini na kupelekea watu kadhaa kukwama.
Kufikia sasa miili ya watu 13 ambao wanaaminika kusombwa na maji ya mito mbalimbali ya Bomet imepatikana. Hayo yanatokea wakati ambapo mama pamoja na binti wamesombwa na maji kutoka mto Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Halima Gongo ana maelezo zaidi kuhusu hali ya mafuriko nchini.
Waokoaji wa dharura kutoka kaunti ya Bomet wamekuwa na kibarua kigumu kuwaokoa watoto na wazee wa familia zinazoishi katika kijiji hiki. Mto Nyangores ulivunja kingo zake kutokana na mvua kubwa inayoonyesha na kusababisha mafuriko. Inasemekana kuwa kufikia sasa miili ya watu 13 imepatikana ikielea kutoka kwa mito mbalimbali iliyofurika katika kaunti hii. Katika kaunti ya Kiambu, mama na binti wa miaka 13 walisombwa na maji walipokuwa wanajaribu kuvuka mto Ruiru ulioko katika kijiji cha Nyanga, Githunguri, kaunti ya Kiambu. Inasemekana kuwa wawili hao walilazimika kutumia njia hii ambayo hulazimu mpita njia kuvuka mto huu. Inasemekana waliteleza kwenye gogo hili linalotumika kama daraja na kutumbukia mtoni. Familia hiyo sasa inaomba msaada wa serikali kutafuta miili ya wawili hao. Wakati huo huo, mwanamume mmoja kutoka eneo la Gatong'ora mashinani huko Ruiru ameponea chupuchupu baada ya kurushwa katika mto Ruiru usiku wa jana mwendo wa saa 6 usiku. Patrick Makau ambaye hufanya kazi ya vibarua kwenye mijengo anadai kwamba aliitwa jana akiwa kwake usiku na mtu asiyemfahamu akidai kwamba ni mshukiwa wa wizi wa kasha lililokuwa na bidhaa za mwenzake. Jamaa huyo na wengine walimnasa na kumtupa mtoni. Wananchi wa eneo hilo walimuona asubuhi na kuanza juhudi za kumwokoa zilizochukua zaidi ya saa 5.
Nililetwa hadi hapo na maji. Nikajishikilia kimuti, sasa nikang'ang'ana nikatokea hapo sasa.
Hayo yakijiri, waziri wa uchukuzi na muundo msingi James Macharia amedokeza kwamba serikali itatoa shilingi bilioni 6 kufanya ukarabati wa dharura kutokana na uharibu wa mafuriko. Macharia ameeleza kuwa kiwango hicho cha pesa kitatumika kukarabati hasa barabara zilizoharibiwa na mvua.
Of course, the rains are not yet over, but we are doing what we can to make sure the current damage is mitigated.
Halima Gongo, NTV.